Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Wagwan people, it's a girl SMG tena na siku nyingine tena na wakati mwingine tena. Kazi yangu mimi ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zimetrend mitandaoni na kumake headline, hususan kwenye mitandao ya kijamii, niseme Instagram. Hususan Instagram, mimi nakusogezea taarifa ambazo zinatokea kule na ambazo zina trend sana. Lakini kabla kufanya vitu vitatu, je, umeweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram? Natumia Glory SMG. Utakuwa umetisha sana kufanya hivyo, kunifollow. Na nikukumbusha vitu viwili vitatu kabla hujaendelea, nikwambie nimekuletea nini siku ya leo, au nimekusogezea taarifa gani, au jambo gani jipya ambalo wewe huenda hujalifahamu kwa undani zaidi au hujalifahamu kabisa. Nikukumbushe tu hapo chini unaona kuna kitufe chekundu unaweza kukibonyeza, kimeandikwa subscribe. Itakuwa imenipa nguvu ya mimi kusogezea taarifa na taarifa kwa wakati mwingine, na utakuwa umetisha sana. Pia usisahau kushare video hii na marafiki zako ili wenyewe pia wasanue kama hawajajua habari hii, na unaweza kucomment pia nini ambacho kifanyike au kutokana na habari ambayo utaisikia, niambie maoni yako hapo chini, ndio uwanja wako. Pia usisahau kulike, utakuwa umenipa nguvu ya kusogezea taarifa wakati mwingine. Sasa mimi leo nakusogezea taarifa niseme ya msanii ambaye unampenda au unamsikia pia, kwa sababu pia ni mbongo au niseme ni Mtanzania mwenzetu au ni Watanzania wenzetu. Hii story inaenda kwa msanii ambaye anatoka kwenye kundi zima la WCB, nikimaanisha Rayvanny. Kama umefahamu ngoma zake zinaendelea kuhit nyingi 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 zaidi, na huenda wewe ni shabiki yake pia. Sasa nikwambie kuna kitu ambacho kinaenda kupikwa na Rayvanny na Vannesa Mdee. Asubuhi ya leo tumeona kuna clip bwana kametupiwa na Rayvanny na kametembea sana, cha kumwonyesha Rayvanny akiwa studio na Vannesa Mdee. Rayvanny ni mwanadada mkali sana, unafahamu kwamba ngoma yake akiitoa lazima ifanye vizuri na anatisha, anafanya vizuri, anatuwakilisha vizuri kimataifa. Sasa kama wamekutana wakali wawili, nini wewe unavyofikiria ambacho kinaenda kutengenezwa hapo? Kwenye ukurasa wa Rayvanny, kwenye ukurasa wa Rayvanny wa Instagram ametupia clip akionyesha kidogo, akitupa kidogo kionjo cha ngoma yao yeye na Vannesa Mdee. Ni kali, mimi nimesikia kidogo, ni inaonyesha ni kali sana, itakuja kwa bonge la ngoma. Kwa hiyo tukae mkaa wa kula kusikiliza hilo bomu ambalo linakuja, Vannesa Mdee na Rayvanny. Huko nimesikia vionjo fulani hivi vikali, hilo mimi nahisi itakuwa ni bomu. Si nadhani bomu, wakaanza kukimbia, lakini mimi namaanisha bomu kwamba mziki mzuri, ngoma kali. Unajua inafanyika wapi? Inafanyika kwa S2 Keys. Kwa hiyo weka tayari tu kuisubiria hiyo ngoma. Mwenyewe naisubiria kwa hamu, si tu kwa sababu unamshabikia, wewe ni shabiki wa mwanamuziki fulani, ila kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu na akifanya vizuri basi ngoma ikaenda juu, Tanzania tunakuwa juu na tunafanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo mimi naomba tu udropishe comment yako hapo chini, useme nini ambacho unakitarajia. Kwa wewe ambaye haujapata kusikia kidogo kutoka kwenye ukurasa wa Rayvanny, uniambie unahisi itakuwaje, na kwa wale walioona pia iko kiclip kidogo ambacho Rayvanny ameonyesha ngoma yake na Vannesa Mdee wakiwa studio, wako happy, wako na mavibe kama yote. Kwa hiyo wewe udropishe comment yako useme ni nini ambacho unategemea, kitu kikubwa sana au ngoma itakuwa kawaida au itakuwaje kutokana na mziki wa Rayvanny ambao unaufahamu wewe kama shabiki au wewe kama Mtanzania, mwanamuziki Mtanzania mwenzako. Kwa hiyo mimi naisubiria kwa hamu, sijui wewe. Rusha komenti yako kusema nini ambacho unakitegemea kutoka kwa wakali hao wawili ambao wanaikimbiza au wanaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri huko mbele na kutokana na muziki wao. Nikukumbushe tu usisahau kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, natumia Glory SMG, utakuwa umetisha sana. Usisahau kusubscribe, utakuwa umenipa nguvu ya kuletea taarifa kwa wakati mwingine, na usisahau kushare video hii, utakuwa umetisha sana na marafiki zako. Kucomment pia usisahau hapo chini na kutoa comment yako hapo chini, nini ambacho unakitegemea au nini ambacho umekiona. Alafu usisahau pia kulike video hii, utakuwa umefanya vizuri zaidi. Nikutakia wakati mzuri, nikwambie tu one love.